Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Ripoti inatokea mkoani Dodoma, Wizara ya Kilimo, ambapo Naibu Waziri wa Kilimo Hussein Bashe amevitaka vyama vya ushirika nchini kuwasaidia wakulima kuwa na mazao mbadala badala ya kutegemea zao kuu ili kuepuka kusubiri msimu wa zao moja. Akizungumza na viongozi wa vyama vya ushirika nchini na wakurugenzi wa bodi za mazao wenye lengo la kuja na mkakati mpya wa kuongeza tija katika mazao ya kimkakati. Jina langu ni Malongo Mbeho na hii ni Ayo TV.
Ninawaomba mkae, mjadiliane, naamini kikao cha leo ndio cha kwanza, mtengeneze a roadmap ya namna gani mtakutana kila bodi na mazao yake na vyama vyake. Pamba watajifungia kivyao, tumbaku watajifungia kivyao, korosho watajifungia kivyao, sukari watajifungia kivyao. Every crop iwe na mkakati wake, na namna gani tunawafanya wakulima wetu wawe na mazao ya kuwaingizia kipato commercially, sio subsistence, yani sio kupata mapato ya kujikimu, mapato ya kibiashara yenye faida, angalau awe na mazao, cycle ya mazao 3 mpaka 4 kwa mwaka. Kama analima tumbaku, namna gani anapata zao la pili, zao la tatu, zao la nne ambayo yatatupatia fedha. Yupo hapa ndugu Kirenga, nimemuinvite kwenye kikao hiki, na nadhani kikao kingine ambacho mtakuwa mnafanya nitamuomba also Professor Nyange, nitamuomba jamaa wa Dalberg, hawa waweze kuwasaidieni kwenye kutengeneza hizi roadmap kwa kuangalia masoko kwamba okay, mkulima wa korosho tunampa zao la pili, zao gani na soko lake ni lipi? Je, tunahitaji uwekezaji wa wapi? Vitu gani tunataka kuwekeza? Kwa sababu kwenye kudevelop agriculture kuna zao ambalo ni uti wa mgongo. Kwa hiyo unachagua labda tumbaku ni uti wa mgongo. Sasa tumbaku itaibebaje alizeti? Korosho itaibebaje ufuta? Sijui tumeelewana ndugu zangu. Mua unambebaje mkulima wa Malinyi anayezalisha ufuta? Unambebaje mkulima yule wa miwa anayezalisha mpunga? Mnanielewa? Lakini namna gani tunaingia kwenye value addition sisi wenyewe? Leo kama nchi tumefungua masoko, tunahangaika, tuna compete, na lazima kichwani mjue kwamba nazalisha pamba naenda kushindana na nani? Nazalisha korosho nashindana na nani? Nini proposition yangu sokoni? Hivi vitu vyote lazima mvijadili, na waombeni sana sana sana. Tulikuwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais Kusini. Tulivyokuwa Kusini, mraji si tulikuwa wote? Hapana. Ulikuwepo? Tulikuwa na Makamu wa Rais, Malema alikuwepo. Makamu wa Rais akasema, nashangaa kwa nini umaskini Kusini ni mkubwa wakati zao la korosho lina thamani kubwa. Majibu yake ni rahisi. Baada ya kufanya critical analysis, jibu ni dogo tu. Mkulima wa Kusini wa korosho anategemea korosho peke yake mwaka mzima kwa miezi 12, ndio zao pekee analo litegemea. Sasa sisi ushirika namna gani tunamfanya mkulima wetu wa korosho awe na mazao 4 ambayo tutayauza kupitia ushirika wake? Kama nitakuwa Wizara ya Kilimo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, sintaruhusu ushirika ambao unatengeneza liability kwa wakulima wake. Nitausaidia sana ushirika unaowaza kuwa competitive kwenye soko la ushindani.
Tunahitaji ushirika huu kweli uwe wa kibiashara, tufanye kazi kuhakikisha wakulima wetu tunaingia ushindani waweze kufaidika na mazao yao. Na kama mlivyosikia maelekezo ya Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba vyama vikuu vingi vya pamba vina jineri ambazo zimesimama kwa muda mrefu, na sisi tunaahidi kwamba tutaenda kutembelea maeneo haya yote, tuangalie jineri zetu ambazo nyingi hazijakarabatiwa, tuweze kukaa na mabenki ambao wameshikilia zile hati waweze kuziachia, tukae nao ili tuingie kwenye biashara na tuendelee kulipa madeni taratibu kulingana na biashara ambayo tunaifanya.
Sisi haya tunayofundishwa tutaenda kuwapatia wakulima kule chini, walioko ngazi za chini, ili tupate mafanikio mazuri katika kilimo na tuongeze tija katika mazao yetu yale tunayoyapata. Kwa sababu kule unakuta wakati mwingine huwa tunaletewa pembejeo angalau ambazo hata wakati mwingine zimepitwa na wakati, kwa hiyo inafanya mazao yetu yanakuwa duni.